Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allahumma a'inna fi siyami hadha ash-shahr al-mubarak wa a'inna fi tilawati al-Quran wa fi al-qiyam wa taqabbal minna fihi. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Abil Qasim Muhammad, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi. Amma ba'd, faya ayyuha al-ikhwatu al-muslimun, usikum wa nafsi awwalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Watukufu wa Islam, na kuhusieni kama ninavyohusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu. Na alhamdulillah kwa fadhila zake Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wa 1444 Hijriya. Ndio mwezi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotueleza lengo lake ni uchamungu, kutufaradhishia siamu ya Ramadhani. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini Waislamu, kutiba alaikumus siyam, mmefaradhishiwa kwenu funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa waliopita kabla yenu, la'allakum tattaqun, lengo tufikie uchamungu, tupate uchamungu. Wa yaqulu rasulu sallallahu alayhi wasallam, atakum Ramadan shahrun mubarak faradallahu azza wa jalla alaykum siyamah tuftahu fihi abwabu as-samaa ay abwabu al-janna wa tughlaqu fihi abwabu al-jahim. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia kuhusiana na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, umekujieni mwezi wa Ramadhani, mwezi wa baraka nyingi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefaradhisha kwenu funga, na fadhila zake Ramadhani, anatuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, hufunguliwa milango ya mbingu, katika riwaya nyingine milango ya pepo, na hufungwa milango ya moto. Watughallu fihi maradatu shayatin, na mashaitani wakorofi vile vile hutiwa pingu, hufungwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, lillahi fihi lailatun khairun min alfi shahr, katika mwezi huu mna usiku ambao ni bora kuliko miezi 1000, mwezi wa Lailatul Qadr, usiku wa Lailatul Qadr. Man hurima khairuha faqad hurim, mwenye kuzuiliwa, yani mwenye kuikosesha mwenyewe kheri zake, huyo kweli amekosa kheri. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, inna Allaha ladhu fadlin ala nnas walakinna akthara nnasi la yashkurun. Allah muumba wetu mtukufu ana fadhila kemkemu nyingi mno, hatuwezi kuzihesabu, hatuwezi kuzidadisha kwa watu. Walakinna akthara nnasi la yashkurun, lakini wengi wetu sisi hatushukuru, hatuzitambui tukazithamini. Kuingiwa na mwezi mtukufu kama huu wa Ramadhani wenye fadhila kadhaa, ikawa bado Muislamu anazembea, ni hasara kubwa. Ndo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, waraghima anfu rajulin, Dakhala alayhi Ramadan thumma nsalakh qabla an yughfara lah, amepata hasara mtu, imeingia Ramadhani kwake, yani ameidiriki Ramadhani kama sisi. Anasema Mtume, ikamalizika Ramadhani kabla an yughfara lah, akawa hajasamehewa. Watukufu wa Islam, mwezi wa Ramadhani huu ni mwezi wetu, ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu kwa rehema zake na fadhila zake amejalia wepesi kupata hayo mafadhila na rehma, maghfira, msamaha, kuingizwa katika pepo, kuwekwa mbali na moto, yote hayo. Itakuwaje Muislamu anaelewa haya halafu akawa asiyafanyie kazi? Katupa bishara Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema man qama Ramadan imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa man sama Ramadan imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atakayesimama usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi malipo yake, jaza yake, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, anasamehewa yote yaliyotangulia katika madhambi yake. Na anayefunga mwezi huu wa Ramadhani vile vile imana wa ihtisaba, hali ya kuwa yeye ni Muislamu, ana imani, kwa sababu hilo ndo sharti la kwanza, lazima awe Muislamu, hawezi kufunga asiyekuwa Muislamu, hapati chochote, aba manthura. Lakini aliyekuwa Muislamu halafu anafunga lillahi, kwa kutaraji tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyemwajibisha funga ile, ndiye atakayemlipa funga ile, basi anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo atasamehewa dhambi zake zote zilizopita nyuma. Kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana fadhila nyingi sana kemkemu kwetu sisi watukufu wa Islamu. Sasa inakuwaje fadhila kama hizi sisi tusistafidi nazo, watukufu wa Islamu? Ikawa mtu akesha kuswali swala la Isha, basi anatoka anakwenda kuchapa usingizi, au anakwenda katika mambo mengine, michezo tu ya laghwi basi, ambaye hata katika dunia yake haimsaidii wala haimuongezei chochote. Itakuwa aklia gani hii? Fahamu gani alionayo? Muislamu anatenda kwa mujibu wa fahamu yake. Sisi ni waja wa Mwenyezi Mungu, tumekiri, tumekubali fungamano letu na muumba wetu kwamba sisi ni watumwa wake, sisi ni waja wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea sharia ya kwenda hapa duniani, namna ya kutumia, namna ya kutenda matendo yetu yote, akawekea mwongozo ili tuweze kwenda kupata salama huko tunakokwenda, kwa sababu maisha yetu haya ya duniani yana mafungamano na maisha baada ya maisha haya moja kwa moja. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitueleza fadhila kama hizi kem kem, ili huko tunakokwenda tuweze kuwa na maisha mazuri, halafu Muislamu akawa hatumii amali zake ili kuweza kupata faida hizo na maisha mazuri ya akhera, atakuwa ametumia akili gani? Atakuwa amefahamu vipi? Bila shaka itakuwa fahamu yake moja katika mawili, ima atakuwa hayafahamu haya fadhila na ubora wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, au ana kasoro katika shakhsia yake, maana yake fahamu yake haioani, haiambatani na commitment yake na matendo yake. Haiwezekani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aeleze yote haya, halafu mtu akesha swali swala ya Isha, basi akacheze huko karata, akacheze zuna, akaangalie sijui video, akaangalie mambo gani, sinema, ghasia gani, basi haingii katika akili kwa Muislamu aliyokuwa razini, mwenye kufahamu yote haya, lazima atayatafuta haya. Tufahamu watukufu wa Islamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la tazulu qadama abdin yawma alqiyama hatta yusalu an arba' an umrihi fima afnah wa an shababihi fima ablah.
Tunakokwenda huko, maisha baada ya haya, anasema Mtume, hautoondoka unyayo wa mja mbele ya Mwenyezi Mungu katika uwanja wa Mahshar mpaka uulizwe maswala manne. Mtume sallallahu alayhi wasallam akataja moja, an umrihi fima afnah, umri wake umepotea vipi? Ndugu Waislamu, tupate jibu zuri la kutengeneza maisha hayo kwa kutumia fadhila hizi aliyotuletea, rehma hizi alizotuletea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Subhanallah, sisi tuliokuwa hai alhamdulillah. Kuna wangapi walikuwa wanataka kudiriki mwezi huu mtukufu wa Ramadhani? Wako wapi sasa hivi? Washakata roho. Wengine maskini wako hai lakini hawawezi kudiriki. Sisi tumediriki mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna wengine hawafungi kamwe, subhanallah. Lakini wewe Muislamu unayefahamu, unayefunga, mafadhila yote haya yaliyotajwa, huu ndio mwezi wa kujipinda ndugu Muislamu kwa ibada. Fanya ibada nyingi kadri uwezavyo, simama usiku kadri uwezavyo, swali tarawehe kadri uwezavyo, lete maghfira kwa Mwenyezi Mungu, soma Qur'ani kadri uwezavyo, toa sadakat kadri uwezavyo, tenda wema. Wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Tendeni amali ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu na mtume wake na Waislamu wataona. Kuna amali nyingine bila shaka haziwezi kutendwa. Tumekuja msikitini hapa, huwezi kuswali swala ya Ijumaa chumbani kwako, lazima uje msikitini. Kuna amali nyingine zinatendwa unaonekana wazi, lakini kuna za siri. Zitendeni ndugu zangu Waislamu, tufaidike na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa an shababihi fima abla, vile vile hatoondosha mtu mguu wake mpaka ulizwe yaumul qiyama na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ujana wake aliutumiaje? Tunatoa ujumbe kwa vijana. Alhamdulillah, misikiti sasa hivi imekuwa midogo, imejaa, inajaa kuanzia sala ya dhuhuri mpaka asubuhi, alhamdulillah. Lakini mwezi wa Ramadhani ukisha, basi Mwenyezi Mungu ndo ameshatoweka, Mwenyezi Mungu hayupo. Subhanallah. Vijana, endeleeni hivi kujaza misikiti katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi unapomaliza, basi hali iendelee hivi hivi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo wakati wote, yupo popote, sio katika mwezi huu tu wa Ramadhani. Kike kiume na wanawake hivyo hivyo. Mwanamke utamwona kajistiri, kavaa hijabu yake vizuri katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, lakini mwezi ukimaliza basi anapangua pangua kila kitu, la ilaha illallah. Au mchana atafanya hivyo, usiku akienda darajani atavaa anavyotaka yeye. Subhanallah. Tutaulizwa yaumul qiyama, wa an shababihi fima abla, na ujana wake mtu ulipoteaje, uliteketeaje, aliutumiaje? Tutaulizwa. Wakati ndio huu, mtu uko kijana, una nguvu, tumia muda wako vizuri katika kufaidika na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Sikae tukacheza tu michezo iliyokuwa ya kipuzi puzi, hata katika dunia yako haikuletei faida. Basi mtu upite ucheze hili uhangaike mtu na mabanati wa watu vichochoroni huko, hatusaidii kitu mambo kama haya ndugu zanguni. Wala kukaa na simu ukaanza kuangalia mambo yasiyofaa hayakusaidii kitu. Subhanallah. Huu mwezi huu ni mwezi wa machumo, ni mwezi wa kujiongezea zaidi na zaidi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirin wa ya najata at-taibin. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala habibi almustafa wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ayuha al-ikhwa, usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Tukufu Islam, narejea tena kuhusia nafsi yangu kama ninavyokuhusieni nyinyi vile vile kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anatuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kullu amali ibni adama yudha'af alhasanatu bi'ashri amthaliha ila 700 dha'fin. Wa qala Allahu ta'ala illa as-sawm fa innahu li wa ana ajzi bih. Kila amali inaongezwa moja 10 mpaka kwa 700. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akavua akasema, isipokuwa funga tu, fa innahu li wa ana ajzi bi, funga ni yangu mimi. Mja anaacha yake yote, chakula chake, vinywaji vyake, shahwa zake, matamanio yake, anakata, hakutani na mkewe mchana, hatazami yasiyofaa na yale na yale na yale, kwa ajili yangu mimi. Akasema fa innahu li wa ana ajzi bih, funga ni yangu mimi na mie ndiye nitakayoilipa, yani malipo mengi mengi mno. Watukufu wa Islam, tupo katika mwezi wa fadhila ndugu zanguni, tupo katika mwezi wa baraka, tupo katika mwezi wa rehma. Huu ni mwezi mtukufu, utukufu wake hufananishi na miezi mingine. Naam, tunaelewa kuna miezi minne mitukufu, lakini Ramadhani ni exceptional case, ni mwezi maalumu. Vitendo vyake, amali zake, ya sunna, ya wajib, yanaongezwa mathawabu mengi mengi mno kutokana na utukufu. Kila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alolitaja hili tukufu, manake katika, kama ni nyakati tukufu, kama ni maeneo matukufu, basi na amali vile vile huwa zinaongezwa maradufu malipo yake. Basi mwezi wa Ramadhani ni hivyo hivyo ndugu zanguni, lazim tufaidike nao. Mwezi wa Ramadhani ukimaliza, lau kwa mwenye kujua, mwenye aklia, intellect ya Kiislamu, anauma kidole anajuta. Mwezi wa Ramadhani umemaliza, subhanallah, mimi nimefaidikaje? Kike kiume, mkubwa mdogo, nimefaidikaje na mwezi wa Ramadhani? Unatoka mwezi wa Ramadhani ilikuwa tutoe machozi, na unakurubia mwezi wa Ramadhani tupate furaha. Unakuja mwezi wa promo, haupatikani katika mwaka mzima huu. Mwezi wa Ramadhani sio mwezi wa kufuga uvivu, sio mwezi tena mtu kulala we, la hasha wakala. Huu ni mwezi, inshallah Ijumaa za usoni huko tukipata muda inshallah na uhai. Huu ni mwezi Waislamu waliopita nyuma, masalafu saleh, wakati wa masahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam, walifanya makubwa, vita vikubwa vikubwa vimepigana katika mwezi wa Ramadhani. Vita vya kwanza vya Badri vimepigana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Sasa mimi na wewe tena tukae tunyooshe miguu, ukikamata mashaf kidogo usingizi ushakuchukua, huwezi kuzuia, ni kulala tu mbele kwa mbele. Hasha wakala, sivyo hivyo. Na tunapeleka ujumbe kwa akina mama, bila shaka na sisi vile vile akina baba, tusiwashughulishe sana. Alhamdulillah, jambo lisiopingika, mama yoyote, mke yoyote anaposhughulika na nyumba yake, kuitunza nyumba yake, watoto wake, kuwatayarishia chakula, anapata mathawabu kemkem. Lakini lisimalizie hapo tu ndugu zanguni, ikawa watu akina mama majumbani wanashughulika wao na kutayarisha mafutari mengi tele tele ili mume apate kufurahi. La, sio hivyo tu ndugu zangu. Huu ni mwezi una mambo ya kutendwa, hayo yatendwe, lakini na mambo mengine ya ibadati tusiache. Akina mama, kwani wao hawataki fadhila zote hizi? Kwani hawataki maisha mazuri mbele huko? Kwa hiyo sisi tusiwashughulishe, nao wenyewe vile vile wasijishughulishe mno kupita kiasi. Mtu hapati nafasi hata kukamata Qur'ani, hapati nafasi hata kuleta istighfar, hapati nafasi hata kuamka usiku rakaa moja witri na mshinda. Kwa nini? Tumemchosha sana, analala kama gunia, kachoka tabani. Isiwe hivyo ndugu zanguni. Wengine hivi sasa, si tunajua, tunafahamu darajani namna ilivyo sasa hivi. Subhanallah, watu baada ya kushughulika na hii Ramadhani, sasa hivi watu wanaanza kutayarisha sikukuu, bali wengine wameanza tangu Shaabani au Rajab. Iko wapi ile fahamu ya Ramadhani? Tutafaidika vipi sisi na mwezi mtukufu wa Ramadhani? Watukufu wa Islam, aklia zetu, fahamu zetu ziambatane na matendo yetu. Lazim tufaidike katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad warda Allahumma an ashabi rasulillahi ajma'in. Allahumma taqabbal minna fi hadha ash-shahr al-mubarak, fi hadha ash-shahr al-mubarak. Allahumma taqabbal minna fi hadha ash-shahr al-mubarak وأعنا في صيامه، وأعنا في تلاوة القرآن وقيامه، وتقبل منا فيه برحمتك يا أرحم الراحمين.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا إله الأولين والآخرين، اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم وارحمهم كما ربونا صغارا. كل عام وأنتم بخير. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا الصلاة.